Sheria ya uchawi nchini Kenya. Uchawi ni zana ambayo ipo katika maisha yetu ya kila siku. Vitendo vya kichawi au kishirikina kwa lugha nyepesi vinahusishwa na matumizi ya nguvu za giza, ambapo matendo na zana nzima imegubikwa na sintofahamu nyingi ndani yake, ambayo mpaka uwe mchawi au upo karibu na uchawi ndio unaweza kuelewa. Zaidi, zana hii imejaa hofu kwa wale wasiohusika au kushiriki kabisa matendo hayo. Uchawi unahusishwa na mambo mengi. Kuna wanaotumia kama kinga kulinda watu wao, vitu vyao na mali zao. Kuna wanaotumia pia katika kuzuru mwili au mali za wenzao. Kuna wanaotumia katika kupata mali na utajiri na kadhalika. Kwenye imani za dini, katika Biblia na Qur'ani tukufu, zana ya uchawi hipo na hadithi kadha wa kadha zimetumika katika kuonyesha namna watu walivyoutumia uchawi katika kufanya mambo kadhaa, na mengi hayakumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kuna uchawi kwenye michezo, biashara, elimu na kadhalika. Nchi kadhaa serikali yao hazitambui uchawi mpaka leo. Nchi hizo ni pamoja na Tanzania, ambapo hakuna sheria inayosema uchawi ni zana iliyopo katika maisha yetu. Hali ni tofauti kidogo na majirani zetu, na maanisha nchini Kenya. Bunge la Kenya linatambua uwepo wa uchawi katika nchi yake. Katiba na nyaraka nyingine za serikali zinakubali kwamba uchawi upo. Inatambulika kama Witchcraft Act ya mwaka 1925 na ni Act namba 23. Ilianza tumika rasmi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1925. Sheria kuhusu swala la uchawi kwa nchi ya Kenya inasema hivi. Namba 1. Mtu yeyote anayejitambulisha kama ni mganga wa kienyeji au sangoma na ana uwezo wa kusababisha hofu, machafuko au maumivu kwa wengine kifikra, kimwili ama mali, au yeyote anayediriki kushiriki au kufanya matendo fulani ya nguvu zisizo za kawaida, atakuwa ni mkosaji na anavunja sheria na ataadhibiwa kifungo kisichozidi miaka 5 jela. Sheria namba 2. Mganga wa kienyeji au sangoma anayetoa ushauri wa kiganga au maandiko yenye malengo ya kumzuru mtu au kushauri kutumia uchawi au tego ili kumzuru mtu, mnyama wa mtu au mali nyingine, au anayetoa maandiko yenye kuwa na ushirikina ndani yake, atakuwa ametenda kosa la kuvunja sheria na adhabu yake ni miaka isiyozidi 10 jela. Sheria ya 3. Matumizi ya dawa za kienyeji kwa lengo la kuzuru. Mtu yoyote kwa uelewa wake wa kichawi na akiwa na malengo ya kumzuru mtu akatumia au kusaidia kutumia dawa au madawa ya kichawi na kusababisha madhara, hofu, machukizo katika fikra, mwili, mali za mtu, atakuwa ni mvunjaji wa sheria na atahukumiwa kifungo cha jela kisichoizidi miaka 10. Sheria namba 4. Umiliki wa nguvu za kichawi. Yeyote aliyemiliki nguvu za kichawi, nguvu zenye kuweza leta hofu, maumivu, madhara katika fikra na mwili wa binadamu, kuharibu mali zake na kumzuru afya ya mwanadamu, na anashindwa kutoa sababu zenye kueleweka ni kwa nini aachwe akimiliki nguvu hizo, atakuwa ni mvunjaji wa sheria na atahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na adhabu ya kutoa fedha ambapo ni shilingi 1,000 ya Kenya sawa na shilingi 100,000 ya Tanzania, au atapewa adhabu zote mbili, kifungo na kulipa faini ya fedha na nguvu hizo kuharibiwa kadri hakimu atakavyoona inafaa. Sheria namba 5. Kumwita au kumsingizia mtu kwamba ni mchawi. Yeyote atakayemsingizia mwenzake kuwa ni mchawi na hana ushahidi wa hayo atakuwa amevunja sheria na adhabu yake ni faini ya shilingi 500 ya Kenya sawa na shilingi 50,000 ya Tanzania na kifungo kisichozidi miaka 5. Kipengele hiki hakitohusisha mtu yoyote atakayemtuhumu mkuu wa wilaya, afisa wa polisi au yeyote atokaye kwenye utawala. Sheria namba 6. Kutambua makosa ya kawaida yaliyofanywa na mtu wa kawaida kwa kutumia uchawi. Ikiwa umefanya jambo baya kama kuibiwa au lolote, unataka kumfahamu aliyekufanyia hivyo na ukaamua kumwajiri mganga au kutumia nguvu za kishirikina au kichawi katika kutambua mwizi au mbaya wako, utakuwa umevunja sheria. Utaonekana umemsingizia mtu pasipo ushahidi na adhabu ni kifungo kisichopungua zaidi ya miaka 5 au faini ya kiasi cha fedha shilingi 500 ya Kenya. Sheria namba 7. Kuna viongozi ambao wanatumia nguvu za kiza. Endapo kiongozi huyo akijulikana ameshauri, ameruhusu Au kuwasihi watu wafanye hivyo au kutumia matendo ya kichawi, na anafahamu mtu anayetumia nguvu za kichawi katika kuzuru na kuharibu mali za wengine au analifumbia macho swala hilo, atawajibika, kwani amevunja sheria na adhabu yake ni kwenda jela kwa muda wa kipindi cha miaka 3. Zaidi ya yote, mkuu wa wilaya ana uwezo kisheria kumpa adhabu mtu yeyote atakayejulikana au kugundulika ni mchawi, anatumia uchawi katika kudhuru watu na mali zao na kuna ushahidi wa kutosha. Adhabu kubwa inayoweza kutolewa na mkuu wa wilaya kwa mamlaka aliyopewa na katiba pia sheria ni kumfanya mtu kuhama eneo moja la kijiji na kwenda eneo lingine la kijiji kwa muda fulani, huku akimpa maonyo na adhabu nyingine zikihusisha kuripoti ofisini kwake kila baada ya muda fulani. Ukaidi katika hili, adhabu yake ni miezi 2 jela, na ukitoka mchakato wa adhabu unaendelea. Na hizo ndizo sheria za uchawi nchini Kenya. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Burudani ili uweze kuwa wa kwanza kupata story na vitu vingi vinavyokuja.